Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji popote mlipo, niwakaribishe tena siku hii ya leo katika channel hii ya Maranatha. Leo tuna somo lingine ambalo ni muhimu sana kutoka kwenye somo ambalo tumekwisha kulitazama kuhusiana na njia iliyozoeleka na njia isiyozoeleka katika kutenda kazi ya Bwana, regular na irregular lines. Kwa hiyo leo tunaenda kutazama somo lingine makini sana na ni muhimu hili somo ambalo linaitwa migeuko minne katika kanisa la Bwana. Migeuko minne. Na hili somo ndugu zangu, naomba tulifuatilie kwa uzuri sana na naomba nisimwache mtu yoyote katika somo hili. Basi popote tulipo tuweze kupiga magoti tuombe ili tuanze somo letu la siku hii ya leo. Karibuni sana. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa hii ambayo umetupatia kuendelea kujifunza. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, ukatutangulie na ukatufundishe wewe mwenyewe kwa namna ya kipekee sana. Malaika zako watakatifu waweze kuwa pamoja nasi, mimi nayeendesha hili somo, lakini hata wasikilizaji, tunapokuwa tunajifunza, tunapokuwa pamoja katika darasa hili kwa njia hii ya mtandao, Baba nakuomba ukatufundishe kwa namna ya kipekee sana. Tunaalika nguvu yako iweze kuwa nasi kwa sababu ni somo makini na ni somo muhimu. Tunajua shetani hapendi kusikia haya masomo yanafundishwa, lakini Baba tunajua kwa uweza wako na nguvu yako, yeye shetani amekwisha shindwa. Tunapojitoa kwako, yeye hawezi kufanya jambo lolote. Tunashukuru na tumejiacha kwako kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Basi niwaalike popote mlipo, hakikisha una Biblia yako, hakikisha una daftari, una kalamu kuandika mafungu na nukuu ambazo tutakuwa tunaziangalia. Hili ni somo muhimu kama nilivyosema, migeuko minne katika kanisa la Bwana. Nini maana ya hii migeuko minne ambayo tunayozungumzia hapa? Migeuko minne, mtu mwingine anaweza kusema miono minne ambayo Ezekiel aliona. Tutasoma katika Ezekiel sura ya 8. Tutatafakari hapo wazo moja la msingi sana, ambapo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kanisa la Mungu ambalo ni SDA ni Babeli, wapo wanasema hivyo, na wanasema kwamba sasa tunapaswa kutoka kwenye kanisa hilo na kuanzisha makanisa mengine, na wengine wanasema tunapaswa kusalia nyumbani. Somo lililopita kuna vitu nilianza kuzungumza vya msingi sana, kama wewe ulitazama na ulisikiliza kuna vitu ulipata. Lakini somo hili ni la muhimu tena kujenga hoja hiyo ya muhimu ili kutuwezesha kujua tuko wapi sasa katika historia ya hili kanisa. Na kuna mpendwa mmoja aliniambia kwamba tutazame tuone historia ya hili kanisa tuko wapi, maana ni jambo la msingi hilo kulifahamu. Naam, sasa tutaanza moja kwa moja katika Ezekiel hii sura ya 8. Tutaenda kutazama katika mstari wake ule kuanzia mstari wa kwanza. Ezekiel sura ile ya 8 tutaanzia kusoma mstari wa kwanza tuweze kutafakari kwa pamoja hoja hizi makini sana na za muhimu kweli kweli. Tufike pamoja katika Ezekiel sura ile ya 8, tutaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema maneno yafuatayo katika Ezekiel sura 8 mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukanishukia huko. Kwa hiyo huyu ni Ezekiel anazungumza, anasema alipokuwa amekaa na wazee wa Yuda, mkono wa Bwana ukamshukia mtumishi wa Mungu Ezekiel. Mstari wa pili. Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kaharabu. Mstari wa tatu. Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu. Nayo Roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Kwa hiyo hapa Ezekiel anaanza kuzungumza maono haya ambayo Bwana alikuwa anamuonyesha. Akamchukua nabii wa Bwana Ezekiel na akampeleka katika kanisa lake, akampeleka Yerusalemu. Tunajua hapa ndio kanisa la Mungu. Tunajua hawa ni watu wa Mungu hawa ambao ni Waisraeli. Kwa hiyo Ezekiel alipelekwa kwenda kuona katika hayo maono. Akaanza kuona baadhi ya vitu, akaanza kuona sanamu ya wivu hapo. Tunasoma mstari sasa ule wa 4.
Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Kwa hiyo hapa ni wazo la msingi hili ndugu zangu. Katika huu mstari wa 4 kuna wazo la kwanza la msingi sana. Kumbuka Ezekieli nabii wa Mungu anachukuliwa, anapelekwa Yerusalem, na hapa anapopelekwa Yerusalem anapelekwa tuseme General Conference, anapelekwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato huyu nabii. Na anapoenda hapo kuna vitu anaenda kutazamishwa katika maono. Lakini anaambiwa, anasema kwamba Ezekieli hapa alichokiona ni kwamba utukufu wa Bwana ulikuwa bado huko hapo. Hilo jambo la msingi. Tunapozungumzia utukufu wa Bwana, hii ni Shekinah glory, na utukufu wa Bwana ina maana ni uwepo wa Mungu bado ulikuwa huko hapo. Sasa wacha tuone ni nini hicho ambacho Ezekiel alienda kukiona. Mstari wa 5. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Kwa hiyo kuna upande hapa Ezekieli alikuwa anatazama na Bwana anamwelekeza macho yake ayapeleke upande wa kaskazini. Huu ni mgeuko wa kwanza, huu ni muono wa kwanza ambao Ezekieli anaenda kuona, na hapo tunatazama muono wa kwanza ambao Ezekieli alienda kuona. Tunasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, hapo kuna muono wa kwanza. Maandiko nasema hivi: basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwapo sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Kwa hiyo mahali pa kuingilia kulikuwa na kitu kinachoitwa nini? Sanamu ya wivu, mahali pa kuingilia katika hekalu la Bwana. Hapo ni Yerusalem. Ameanza kuona Ezekieli, lakini nyuma kumbuka, na anasema kwamba utukufu wa Bwana ulikuwa bado uko hapo, lakini ameanza kuona nini? Ameanza kuona sanamu ya wivu. Huu ni mgeuko wa kwanza, uasi wa kwanza ambao Ezekiel anauona ni sanamu ya wivu. Mstari wa 6, akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Bwana anataka kuondoka, anasema je, unaona sasa anachokifanya, hata mimi niende mbali? Bwana anatamani kuona, yaani lengo la Bwana ni kukaa na watu wake. Maana tunajifunza katika somo la patakatifu katika Kutoka sura ya 25 mstari wa 8, na wacha tufike hapo katika Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 kuna wazo la msingi hapa ambalo linaweza likatusaidia kuweza kuelewa nini lengo la Bwana na watu wake wanafanya nini kwa muda huu. Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 maandiko nasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Hili ndio lengo la Bwana, kwamba watu wamfanyie patakatifu ili Bwana aweze kukaa kati yao. Kwa somo la patakatifu, ndugu zangu, sio jambo lingine, ni jambo kwamba tunapokuwa tunaelewa somo la patakatifu hili, lengo la Bwana ni kukaa na watu wake. Na ndio maana tunasema kwamba Bwana anakusudia kufanya kitu kinachoitwa upatanisho, na tunaishi katika siku ya upatanisho. Lengo la sisi wanadamu tuelewe wazo la Bwana katika somo la patakatifu ni kwamba Bwana anahitaji kukaa na watu wake, na upatanisho kwa lugha ya Kiingereza inaitwa atonement. Maana yake ni mahali ambapo Bwana anahitaji kutufikisha kwenye uelewa mmoja na yeye, kwenye wazo moja, kwenye akili moja na yeye. Sasa hapa katika Kutoka anasema wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Lakini hapa tunaona kwamba katika Ezekieli wameanza kufanya machukizo. Kuna maasi yanafanyika hapa kiasi kwamba Bwana anasema, akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayofanya, yaani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Kwa sababu Bwana hakai mahali ni pachafu. Anaambiwa Ezekieli, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Kwa lugha ya Kiingereza imesema turn again, amesema geuka tena. Hapa anasema utaona tena. Kwa hiyo mgeuko wa kwanza amegeukia upande wa kaskazini, kuna hayo ambayo ameyaona. Kikubwa ambacho tunatoka nacho hapa ni kwamba Ezekieli ameona kitu kinachoitwa nini? Sanamu ya wivu. Huu ulikuwa ni uasi wa kwanza kabisa ambao Israeli walikuwa wameufanya. Swali la msingi ni hili: katika kanisa la Waadventista wa Sabato, jambo hili ni nini ambalo linaonekana? Na Bwana anasema bado utaona makubwa zaidi ya hayo ambayo yameonekana. Kuna wengi ambao tayari wameshaona sanamu ya wivu, wamesema tunapaswa kutoka kanisani kwa sababu kuna sanamu ya wivu iko hapo. Lakini Ezekiel aliambiwa utaona mengine makubwa zaidi. Hayo ni madogo, utaona mengine makubwa zaidi. Na tunaposema sanamu ya wivu ni kitu gani tunazungumzia hapa? Hapa ni wakati ambapo watu wa Mungu wamechonga sanamu na wameweka hapo. Lakini tunaposema sanamu ya wivu inaashiria nini au inamaanisha nini? Tunakumbuka katika amri ya pili, tunaposoma amri ya pili katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba amri ya pili inakataza kuchonga sanamu au kujifanyia sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani na kukiabudu. Lakini Bwana anazungumza katika kitabu hiki cha Wazee na Manabii, anapoizungumzia amri hii ya pili ya sanamu. Naomba nisome maelezo machache sana katika ukurasa wenye kitabu hiki hapa.
Kwenye kitabu hiki nitasoma ukurasa wa 294, lakini kwa Kiingereza ni ukurasa wa 306. Nitasoma paragrafu ya mwisho ambapo anazungumzia katika amri ya pili ambayo inazungumzia kuto kuchonga sanamu na kuiabudu. Sasa hapa tunaambiwa ibada ya sanamu, nianzie hapa nyuma kidogo. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Tunasikia na hapa wametengeneza sanamu ya nini? Wametengeneza sanamu ya wivu. Maandiko nasema mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu. Uhusiano mtakatifu wa karibu kati ya Mungu na watu wake unawakilishwa kwa mfano wa ndoa. Mfano wa ndoa ni mfano ambao Bwana anautumia kuwakilisha uhusiano kati ya yeye na watu wake. Na hapa tunaona katika mgeuko wa kwanza watu wa Mungu wametengeneza sanamu kiasi kwamba Bwana anasema, je, unaona unayoyafanya haya hata niende mbali na patakatifu pangu? Yaani ndoa inaweza kavunjika sasa kwa maana nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya mambo kinyume na makubaliano ya ndoa. Hao ni watu wa Mungu, Israeli hao. Na kumbuka hawa Israeli ni watu ambao leo hii ni Waadventista wa Sabato. Sasa huu ni uasi unatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Anaendelea mbele anasema kwamba ibada ya sanamu ikimaanisha uzinzi wa kiroho. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni uzinzi wa kiroho. Na hili jambo tunaliona hapa katika Ezekiel sura ya 8 ambapo tunaambiwa walitengeneza sanamu ya wivu na Bwana anasema hata niende mbali na patakatifu pangu. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba uasi huu ulianza mapema kabisa katika karne ambapo ujumbe wa malaika watatu ulipoanza kufunguliwa na kuanza kuhubiriwa, kuna uasi wa kwanza ambao ulitokea. Na uasi wa kwanza ambao ulianza kutokea, ndugu zangu, ni uasi wa kina John Kellogg, wale ambao wanafahamu historia hii kanisa. Wakina Kellogg walitengeneza Kellogg aliandika kitabu kinachoitwa Living Temple. Na kitabu hiki kilikuwa na lengo moja tu kubwa ambalo shetani alikuwa amelenga. Lengo hilo lilikuwa ni kuwaondoa watu mawazo yao kutoka katika fundisho la patakatifu, Living Temple, kwamba Mungu yupo kila mahali. Lakini tunajifunza kwamba Kristo sasa hivi yupo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Ni kweli Kristo yupo katika kila mahali, na ni kitabu ambacho nabii mwanzoni alisema alikuwa anahofia sana kukisoma, lakini baadaye ilibidi akipitie nabii kile kitabu. Ni kitabu ambacho ni cha hatari sana kiasi kwamba ukikisoma unaweza ukadhani kiko salama, lakini kuna shida. Na huu ndio ujanja wa shetani. Hata siku moja shetani hajawahi kutengeneza uongo 100%. Hapana. Shetani anaweza kutengeneza uongo 1% na ukweli 99.9999. Anajua kuna sumu chache sana ambayo ataiweka hapo na itapofusha watu wengi, na wengi wanadanganywa sana na majaribu ya shetani. Tunakumbuka hata Mwokozi akiwa jangwani alijaribiwa na shetani kiasi kwamba maandiko yanasema yani isingekuwa rahisi Mwokozi kumtambua kama huyu ni shetani. Lakini alipoanza kuzungumza, Mwokozi alipima kila kauli ambayo shetani alikuwa anazungumza, kila kauli ambayo shetani alikuwa anaizungumza. Na sisi ndugu zangu, usalama pekee tulionao ni usalama wa kudili na maandiko matakatifu. Kila kauli inayotolewa na mtu yeyote ambaye anakiri anaamini maandiko matakatifu ipime sana, hata kama kuna dosari kidogo, usiseme kwamba kuna ukweli mwingi dosari ndogo. Hapana, shetani anaweza akakubeba hivi hivi mchana mchana. Sasa tunaambiwa kwamba hapa ibada ya sanamu ikimaanisha uzinzi wa kiroho. Huu uzinzi wa kiroho ulianza kutokea mwanzoni kabisa ambapo Kellogg aliandika hicho kitabu na kilikuwa kinawatoa watu mawazo yao kutoka katika fundisho la patakatifu. Lengo lake ni nini? Lengo kufanya Bwana asikae na watu wake, aondoke akae mbali na watu wake. Anaendelea mbele, kutokumfurahisha Mungu kunaitwa wivu. Aha. Kumbe jambo lolote ambalo halimfurahishi Mungu linaitwa nini? Ni wivu huo. Na ndio maana amri ya pili inahusisha swala zima la kutokutengeneza sanamu ya kitu chochote. Unajua sanamu ni nyingi. Kuna watu wanadhani sanamu lazima tukaenda kwa wale ambao wa Roma ni Katoliki, labda wanavaa misalaba, wamemweka pale Bikira Maria na wamechonga chonga sanamu mbalimbali za watakatifu. Mtu ndiye anasema kwamba hawa watu wanaabudu sanamu. Lakini kuna sanamu nyingi zinaabudiwa na Waadventista wa Sabato. Tunaabudu pesa, tunaabudu watoto, tunaabudu mashamba, tunaabudu mashamba yenye rutuba, tunaabudu vitu mbalimbali, tunaabudu muonekano na vitu vingi sana. Hizo zote ni ibada za sanamu ambazo zinamchukiza Bwana, na hivyo tunaambiwa kwamba kwa namna hiyo kuto kumpendeza Bwana kwa hizo sanamu zetu inaitwa ni wivu. Kwa Bwana hiyo inaitwa ni wivu. Hasa katika karne za kwanza kabisa za ujumbe za kanisa hili la historia ya kanisa hili, huo ni mgeuko wa kwanza ambao unazungumzia kwamba kipindi ambapo viongozi na kanisa kwa ujumla walipoanza kuacha njia za Bwana. Tunaanza kukumbuka hiyo hata kuanzia miaka 1888 ambapo ujumbe wa malaika watatu ulikataliwa. Wakati ujumbe ulipotolewa wa haki kwa imani ulikataliwa, na ujumbe uliotolewa na E.T. Jones na E.J. Waggoner, ujumbe ulikataliwa. Hiyo ni katika nyakati za kwanza kabisa za historia hii kanisa. Lakini bado Bwana akasema hili ni kanisa langu, geuka tena nitakuonyesha mengine. Hebu tuende tuone katika mgeuko wa pili.
Nini tunakipata katika mgeuko wa pili? Tunasoma katika Ezekiel hiyo sura ya 8. Tutaanzia sasa mstari ule wa 7 kwa sababu hapa ameambiwa ageuke tena. Tunaangalia mgeuko wa pili. Mgeuko wa pili tunapata mstari wa 7, maandiko yanasema akanileta hata mlango wa ua, akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama pana tundu katika ukuta. Kwa hiyo akatazama katika tundu, akatazama katika ukuta kulikuwa na nini? Kulikuwa na tundu. Alafu tunafika mstari wa ngapi? Tunafika mstari wa 8. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu, nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Kwa hiyo alipotoboa ndani akaona kuna mlango. Ehe, tunashuka mstari wa 9. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Kwa hiyo kuna machukizo mengine, machukizo ya pili hayo, mgeuko wa pili huo, anaenda kutazamishwa sasa ndani, anatazama katika tundu, akaingia akakuta mlango, akaingia ndani kuona kinachofanyika hapo. Mstari wa 10. Basi nikaangalia nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepigwa ukutani pande zote. Mwanzoni kumbuka kuna sanamu imetengenezwa moja, lakini hapa sasa kuna muongezeko, hizi sanamu ziko nyingi, ambapo alipotazama Ezekiel kila ukuta anaambiwa kwamba ameona kuna sanamu, kuna sanamu, kila mahali kuna sanamu. Mstari unaofuata, mstari wa 11 anasema, na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kwa wazee hawa wa Israeli hawa, yani hawa ni kanisa la Mungu wa kipindi hicho, ambao walikuwa wanaamini kuna ujumbe wamepewa na waliamini kuna utunzaji wa Sabato na maagizo mengine yote, na waliambiwa usiabudu sanamu. Kwa ufupi, walipewa amri 10 za Mungu hawa watu, lakini sasa wamegeuka kuziabudu sanamu katika hizo kuta pande zote. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Kwa hiyo hapa ni wakati ambapo sasa huu uasi ulipokuwa mwanzoni, uasi ulioanza kufanywa na kanisa kwa ujumla, walipoweka sanamu kwenye mlango wa kuingilia. Sasa watu akili zao tayari zishapumbazwa, kwa sababu viongozi ndio wameanza kuwaasisha watu. Maandiko yako wazi yanatuambia wanaofanya watu waasi ni nani? Viongozi ndio wanaokosesha watu hao. Sasa maandiko yanasema kwamba, labda tusome hilo fungu ambalo linazungumzia kwamba viongozi ndio wanaosababisha watu waasi. Ni muhimu kutazama haya maneno kwa sababu uasi unapoanza unaanza kwa viongozi. Ukitoka uasi kwa viongozi unakuja kwa washiriki. Maandiko yanasema hivi katika Isaya sura ya 3 mstari wa 12, Isaya sura ya 3 na mstari ule wa 12, tufike pamoja hapo. Maandiko yanasema maneno yafuatayo: katika habari za watu wangu, watu wangu hawa ni nani? Ni Israeli, watu wa Mungu. Maandiko yanasema katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Sikiliza, hawa ni watu wa Mungu Israeli. Lakini watu hawa wa Mungu Israeli tunaambiwa wanaonewa na kutawaliwa na watoto pamoja na wanawake. Sasa tutasonga mbele, tutazame wanawake gani hawa ambao wanatawala watu wa Mungu na ni watoto gani hawa. Maandiko yako wazi yanapozungumzia watoto, tunaambiwa sisi hatupaswi kuwa watoto, na tunaambiwa tulipokuwa watoto tulikuwa tunakunywa maziwa, Paulo anasema hivyo. Lakini sasa ni watu wazima, tunapaswa kutumia chakula kigumu. Watoto na kina nani? Watoto ni watu ambao hata kama ni mtu mzima, lakini ni wale ambao hawajajizoeza katika mafundisho magumu, mafundisho ya msingi ya kutusaidia watu wa Mungu katika wakati ambao tunaishi. Kwa hiyo watu hao wakipewa nyadhifa za uongozi kuongoza watu wa Mungu, kwa sababu wanafundisha mafundisho ambayo ni laini, watu hao wanaitwa ni watoto. Na wanawake ni kina nani? Tunamfahamu mwanamke mmoja ambaye tunafahamu ni Roman Catholic, mfumo huo na makanisa mengine yote yanayotoka chini ya huo mfumo au chini ya kanisa hilo, hao ni wanawake ambao hao kwa ujumla wanaongoza watu wa Mungu. Sasa maandiko nasema kwamba kwa habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Sikiliza, enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha. Sikiliza, wanaambia watu wa Mungu wanaokuongoza ndio wanafanyaje? Wanaokukosesha, wayaribu njia ya mapito yako. Na njia ya Mungu iko wapi? Zaburi anasemaje? Zaburi anasema kwamba Mungu, njia yako ipo katika patakatifu.
Zaburi 77 mstari wa 13. Njia ya Bwana tunaipata katika patakatifu. Kwa kuongozwa na watoto na wanawake, watu wanapofushwa na wanakoseshwa katika njia ile ya msingi ambayo tulipaswa tuipite na tuiendee hata tufike mahali pale ambapo Bwana anahitaji tuweze kufika. Sasa tunaambiwa hapa katika uasi wa kwanza, viongozi walianza kuasi kwa sababu katika mlango wa kuingilia kabisa katika patakatifu iliyoko sanamu. Huko ndani unadhani kitatokea nini sasa? Wanaoingia hapo wanaingia na wazo gani? Kila mtu anayeingia katika patakatifu anaingia na wazo, kuna sanamu, kuna sanamu, kuna sanamu. Na sasa hapa tunaambiwa kila mmoja anaabudu sanamu yake kwa siri, kwenye vyumba vyake kwa siri. Ina maana kuanzia moyoni, nyumbani kwao, uasi sasa unaanza kusambaa. Uasi umeanza kwa viongozi, sasa unafika kwa kila mmoja ambapo anaabudu kwa siri kiasi kwamba anasema Bwana hatuoni. Nini kimetokea hapo? Kwa nini unasema Bwana hatuoni? Ni kwa sababu ya jambo moja, hao watu wamepigwa upofu. Ni akina nani hao ambao wamepigwa upofu? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 tunakutana hapa na kanisa linaitwa kanisa la Laodikia. Na kanisa la Laodikia ni kanisa la mwisho ambalo linajiona ni tajiri, limejitajirisha, halihitaji chochote, lina kila kitu, halihitaji chochote. Lakini Bwana anasema nini kuhusiana na kanisa hili la Laodikia? Waadventista wa Sabato, Laodikia. Bwana anasema nini kuhusu kanisa hili? Maandiko yanasema katika mstari wa 17, naomba nizungumze hii taswira kusema kwamba hawa watu wanaabudu sanamu zao na wanasema Bwana hatuoni. Wanasema Bwana hatuoni kwa sababu hata wao hawamuoni Bwana. Kwa nini hawamuoni Bwana? Wamefumba macho yao, hawaoni, wao ni vipofu hawa watu. Kwa nini ni vipofu sasa? Kwa nini ni vipofu? Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 17, Ufunuo sura ya 3. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kwa kumbe hawa watu ni vipofu na uchi kiasi kwamba hawaoni kama Bwana anaona. Wanasema Bwana hatuoni, Bwana hatuoni, na ndio maana wanafanya mambo yao kwa giza, kwa siri, wakidhani kwamba Bwana hawaoni. Huu ni uasi sasa unapotoka kutoka katika ngazi ya kanisa kwa ujumla, kwa mfumo kwa ujumla, kuingia kwenye nyumba za Waadventista wa Sabato. Na ndio maana napenda sana kuuliza maswali. Nyumbani kwako unaishi vipi? Familia yako inaishi wapi? Inaishi vipi? Mnakula chakula gani? Mnakula saa ngapi? Mnalala saa ngapi? Elimu gani mnaipata? Hayo yote ni mambo ambayo ni rahisi kunyoshea mkono kutazama uasi unaotokea katika kanisa, lakini wengi wanasahau uasi unaotokea katika nyumba. Na huu ndio uasi ambao utakaopelekea watu hao hao kupokea chapa ya mnyama. Kwa sababu kanisa kama kanisa jengo haliwezi kupokea chapa ya mnyama, lakini watu ndio watakaopokea chapa ya mnyama. Sasa tunaishije kwenye majumba yetu? Huu ni mgeuko wa pili, unaanza tunautazama hapa mgeuko wa pili. Hebu tushuke tutazame katika mgeuko wa tatu nini kilitokea katika mgeuko wa tatu. Tunasoma Ezekieli sura ya 8, tunafika kusoma kuanzia mstari ule wa 13. Maandiko nasema, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Hayo yalikuwa ni ya pili, haitoshi, ngoja tuone mengine sasa. Hebu tuone ya tatu ni nini? Mstari wake ni wa 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Oh, hii ni hatari sasa. Hiki ni kipindi ambapo sasa kanisa la Bwana, maandiko nasema hawa wanawake, anasema wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Hebu labda tujiulize tu historia fupi ya Tamuzi. Tunamtambuaje Tamuzi? Tamuzi mtoto wa nani? Tamuzi mtoto wa Nimrod kwa mama Semiramis, ambapo alimpata mtoto huyu mtoto nani? Ambaye anaitwa Tamuzi. Lakini kumbuka kabla ya kuzaliwa kwa Tamuzi, huyu baba wa mtoto alikufa, na hii mimba ilipatikana kwa namna tofauti kwa huyu mama Semiramis, na huyu mama akawadanganya watu kwamba mimba yake imepatikana kwa uwezo wa nguvu za jua, kwa Mungu jua, na watu wakaelekezwa kwamba kitakachozaliwa hapa kitakuwa chenye nguvu, na ndio maana Tamuzi, ukitazama mitandaoni, Tamuzi anaandikwa ni Mungu jua. Sasa Mungu jua huyu, watu wakaelekezwa akili zao wamwabudu nani? Mungu jua. Kumbuka hapa ni wanawake tunaambiwa wanamwabudu nani? Wanamwabudu huyu Tamuzi. Na katika maandiko matakatifu, labda tujiulize maswali, tunapozungumzia mwanamke tunazungumzia nini? Tukizungumzia mwanamke tunazungumzia kanisa. Tunaposoma Ezekiel na tunaposoma Waefeso sura ya 5, tufike katika Waefeso sura ya 5 mstari wa kuanzia hata wa 22 hapo. Waefeso sura ya 5 tufike pamoja, tutasoma mstari ule wa 22. Maandiko wanasema maneno yafuatayo, Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo hapa tunapata kielelezo, wake wanapaswa watii waume zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhusiano uliopo kati ya mume ni sawasawa na Kristo na mwanamke ni sawasawa na kanisa. Sasa tunaambiwa hapa kwamba hawa wanawake wanamlilia Tamuzi, na kumbuka haya maono yote Ezekiel anayaona katika nyumba ya Bwana. Ina maana hawa wanawake ni wanawake gani? Ni wanawake ambao wanadai kwamba wao ni watu wa Mungu, wanadai kwamba hawa pia ni watu wa Bwana, na ndio maana wapo katika nyumba ya Bwana, lakini sasa wanamlilia Tamuzi badala ya kumlilia Bwana Yesu Kristo. Tunapata uhusiano huo. Ni nini hiki tunachokiona hapa? Hapa tunaona ni maandalizi ya watu hawa kwenda katika mgeuko wa nne. Jambo la msingi la kuzingatia hilo, kwa sababu tutakapoenda katika mgeuko wa nne, labda tuende tusome kwanza mstari wa 14 nasema, ndipo wakaleta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. 15 akaniambia, mwanadamu, umeona hayo? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Sasa hapa japokuwa wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi, lakini Bwana anamwambia Ezekiel, utaona mengine makubwa kuliko hayo. Ina maana hadi katika mgeuko wa nne, wa tatu, bado kuna machukizo yanafanyika, ila Bwana anasema hapana, utaona mengine makubwa kuliko hayo. Kumbuka katika mstari wa 4 maandiko anasema hivi: na tazama huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Kwa hiyo hapa sasa tunaambiwa katika mgeuko huu wa tatu, mgeuko wa tatu, wanawake wanamlilia Tamuzi. Haya makanisa yanamlilia Tamuzi, ina maana yameketi. Hapa sema hapa ni maneno ya msingi hayo. Wameketi, ina maana wameketi wana shirika moja. Katika shirika hilo moja walionalo wote wanamlilia Tamuzi. Na Tamuzi ni nani? Tamuzi huyu ni Mungu jua. Ina maana akili zao zinaanza kuelekezwa kwa Mungu jua hawa wanawake. Na hiki kipengele tunakipata pia katika Isaya. Twende pamoja katika Isaya na tujiulize ni nini hiki ambacho tunakiona hapa. Huu ni umoja wa makanisa unaozungumziwa hapa. Huu ni umoja wa makanisa. Na umoja huu makanisa, ndugu zangu, mpaka sasa mnyie ni mashahidi. Tunamfahamu huyu kiongozi ambaye ni kiongozi wa General Conference, ambaye yeye anajulikana kama kiongozi wa mahusiano mambo ya kidini, ambapo anakaa na wanawake wengine hao. Kwa sababu unaposema wanawake haimaanishi kwamba lazima kiongozi wa kanisa awe mwanamke aende huko naye akakae nao. Hapana, bali kanisa letu, kanisa najua ni mwanamke kwa sababu mume ni Kristo. Lakini sasa mume hapa anawekwa pembeni na analetwa Tamuzi kuonekana ni mume, kushiriki mafundisho yote ambayo ni kinyume na mafundisho ya kanuni za neno la Mungu. Ina maana hapo ni kuketi na kumlilia Tamuzi mwenye hayo mafundisho ambaye ni shetani. Sasa hapa maandiko yako wazi yanatudhihirishia hicho kitu, lakini bado Bwana anamwambia Ezekiel, utaona mengine makubwa zaidi. Hapa tunaona hiyo picha. Huyu pembeni hapo upande wa kulia ni Galen Diop ambaye tunajua ni kiongozi kutoka General Conference, alikuwa yuko hapo. Picha nyingine hiyo hapo akiwa na Papa hapo, Diop yuko hapo na viongozi wengine wa kidini, na wana maelezo yao. Ukiwauliza wanakwambia kwamba sisi ni watu wa kufanya mahusiano na dini zote ili kuweza kuwafikia. Lakini ndugu zangu, sio lengo lake hilo, sio lengo lake. Tutaona katika mgeuko wa nne lengo lake ni nini. Katika hayo yote mahusiano yanayofanyika lengo lake ni nini? Kuna watu mpaka sasa tuko baada ya kuona tu hayo yanayofanyika hapo, wameshatoka kanisani, wanasema sisi bwana tunaenda kuanzisha kanisa lingine kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato tayari lipo katika umoja wa makanisa. Ni kweli lipo huko. Sasa Bwana alimwambia Ezekiel akamwambia utaona mengine makubwa zaidi. Bado kuna kitu, kuna ishara moja ya msingi ambayo hiyo ikitakapotokea basi hakuna tena rehema. Hebu tufike katika Isaya sura ile ya 4, Isaya sura ya 4, tuone hawa wanawake hao katika Isaya sura ya 4, na nitakwambia nini maana yake. Isaya sura ya 4, tufike pamoja hapo. Kuna wazo la msingi la kuzingatia hapo. Maandiko yanasema hivi kuanzia mstari wa kwanza katika Isaya sura ya 4. Maandiko yanasema, na siku hiyo wanawake saba. Anaposema saba ni namba kamili, namba ya ukamilifu. Haimaanishi kwamba ni lazima wawe wanawake makanisa yawe saba. Hapana, makanisa yako mengi duniani hapa, lakini namba saba ni namba ya ukamilifu. Ina maana makanisa yote katika ukamilifu wake. Maandiko yanasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Swali, ni wakati gani huu? Kumbuka hapa hawa wanawake saba wanapoenda kumshika mwanaume mmoja. Cha kwanza, hawa wanawake saba lazima kwanza wao wenyewe Wawe katika upatanifu. Ina maana lazima wakubaliane kwanza, tunatoka jamani, tunaenda wapi? Kwa mwanaume huyu. Kwa lengo gani? Kumwambia Bwana, sisi tunaomba tuitwe kwa jina lako, lakini chakula kiwe chetu na mavazi yawe yetu. Hao watu tayari wamekwisha kukubaliana. Huu ni umoja wa makanisa. Lakini hiki kipindi ni kipindi gani ambapo wanaenda kumshika mwanaume huyu mmoja na kuomba tu waitwe kwa jina la huyu mwanaume? Ni nani huyu mwanaume? Huyu mwanaume ni Kristo. Hawa watu ina maana wanaenda kwa Kristo na kuhitaji tu kwamba waitwe wa Kristo, ila katika kuitwa wa Kristo wanasema tutakula chakula chetu. Chakula ni nini? Chakula tunaambiwa ni neno la Mungu. Sasa hawa watu wana mafundisho yao, hawataki mafundisho ya Kristo, wana mafundisho yao, ila tu wanahitaji kuitwa wa Kristo, ila wana mafundisho yao wenyewe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wanahitaji kuvaa nguo zao. Na tukumbuke kanisa la Laodikia, Bwana anasema liko namna gani? Liko uchi, halijavaa nguo zile ambazo Kristo alihitaji livae. Imevaa nguo zake wenyewe. Kwa kuvaa nguo zake wenyewe, bado Bwana anasema wako uchi. Tunakumbuka Adamu na mke wake walivaa nini? Walivaa majani, walivaa majani. Walipovaa majani, Bwana akamwambia mko wapi? Akasema tumejificha maana tuko uchi. Japokuwa wamevaa majani, lakini bado wakaona hayatoshi. Wako namna gani? Wako uchi. Nguo huwakilisha haki, haki. Kuna haki ya Kristo na haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu mahali popote, hata yeye mwenyewe akijitazama anaona bado niko uchi. Sasa hapa ni kipindi ambapo makanisa yanaenda kwa Kristo wakihitaji waitwe wa Kristo, waondokane na aibu, lakini chakula wanataka kula chao wenyewe, mafundisho yao, na haki wanataka kuwa na haki yao wenyewe. Tunashuka mstari wa pili, anasema siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wote waliookoka. Waisraeli wote waliookoka. Maneno ya msingi sana. Mstari wa tatu, tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa chini ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Wakati gani huu jamani? Huu ni wakati ambapo wa amri Jumapili. Tunasema hapa ni kipengele hapa, makundi yako mawili. Wakati wa sherehe Jumapili yatapatikana makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu watakaobakia katika Yerusalemu. Hawa watakaobakia katika Yerusalemu watakuwa ni masalio ambao tunaambiwa hawa ni watu watakaokuwa hai wakati huo. Na hii tutaisoma vizuri tutakapoanza kusoma Ezekiel sura ya 9 somo lijalo. Nitaishia hapa tu, lakini naomba turudi katika Ezekiel yetu tutazame hili lengo kwamba katika mgeuko wa nne kuna umoja wa makanisa, na katika huu umoja wa makanisa hawa watu wanaenda kuwa na shirika moja la hawa, katika shirika lao moja wanamlilia Tamuzi, wanamlilia Tamuzi, Mungu jua. Nini maandalizi yake? Maandalizi yake ni katika mstari unaofuata, mstari wa 16, Ezekiel sura 8 mstari wa 16. Tufike pamoja Ezekiel sura 8 tusome mstari wa 16. Maandiko yanasema hapa, kumbuka ni mgeuko wa ngapi? Mgeuko wa tatu. Bado umebakia mmoja. Kumbuka utukufu wa Bwana bado uko hapo, lakini hawajageuka. Ezekiel hajageuzwa mara ngapi? Hajaelekezwa kugeuka mara ya nne. Sasa tunafika katika mstari wa 16. Maandiko yanasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Aha. Huu ulikuwa ni mgeuko wa nne ambao Ezekiel anaenda kuona kwamba watu wa Mungu hawa ambao wako mbele kabisa, inaonekana ni viongozi hawa, tunaambiwa kwamba akili zao, mawazo yao, macho yao wametoka kulitazama hekalu, wamelipatia kisogo hekalu, na wameelekeza macho yao na akili zao upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Sote tunatambua kwamba hekalu lilipokuwa limejengwa, lilijengwa katika huduma kiasi kwamba kuhani anapofanya huduma anaanzia upande ule wa mashariki, analipa kisogo jua, na anaelekea upande wa magharibi, analipa kisogo jua. Lakini sasa tunaambiwa hao watu akili zao, macho yao yametazamishwa upande wa jua, wanaliabudu jua na wamelipa kisogo hekalu. Nini maana yake hapa? Hapa sio jambo lingine bali ni ibada ya jua. Ibada ya jua itatokea wakati gani? Ibada ya jua inaenda kutokea wakati wa amri ya Jumapili. Amri ya Jumapili ni kipindi ambapo watu akili zao zitalazimishwa kutazama jua, kuabudu Mungu jua. Umoja wa makanisa Uasi mwingine wote na kila aina ya uasi uliofanyika huko nyuma wote, lengo lake kuwaleta watu kwenye hiki kilele ambapo watu waende kuabudu jua. Na ndio maana jamani, tunaposikia watu watapokea chapa ya mnyama, sio nini, watakaopokea chapa ya mnyama wote, na maana akili zao zimeenda kuabudu jua. Na kwa nini watu waabudu jua? Labda tujiulize swali, kwa nini watu waende kuabudu jua? Kwa nini watu waishike Jumapili kama siku ya ibada? Kwa sababu gani? Kumbuka jambo hili moja, tunaposoma somo hili, tunaposoma kusoma katika Pambano Kuu ukurasa wa 488, Pambano Kuu ukurasa wa 488 ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni ukurasa wa 404. Maandiko yanasema hivi: somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi yanapaswa kueleweka vizuri kwa watu wa Mungu au na watu wa Mungu. Wote wanahitaji kupata elimu yao wenyewe ya cheo na kazi ya kuhani wao mkuu. Vinginevyo haitawezekana kwao kuzoeza imani ambao ni muhimu sana katika wakati huu, au kuchukua nafasi ambayo Mungu anakusudia waijaze. Kila mtu binafsi anayo roho ya kuokoa au kupoteza. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatazamishwa tena na tena kujifunza na kuelewa somo la patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi. Ina maana kama hatutaweza kuelewa somo la patakatifu, kwa ufupi tutalipatia somo la patakatifu nini? Kisogo. Na ukipatia kisogo patakatifu, akili yako itaelekezwa wapi? Akili yako itaelekezwa upande wa mashariki, na mwisho wa siku lazima tu watu wataabudu jua. Kwa hiyo utake usitake, ukubali usikubali. Na ndio maana watu watapokea chapa mnyama, wengine wakiwa wanafahamu kwamba hii ni chapa ya mnyama, anajua ndio chapa ya mnyama, lakini sasa maisha yamemlazimu awepo hapa, atafanyaje sasa? Tunaambiwa watu wataambiwa hakuna kuuza na kununua, mtu hana chakula, lakini mbaya zaidi hana chakula cha kiroho, hana Kristo moyoni. Kwa sababu somo la patakatifu tunaambiwa katika Pambano Kuu hapa, somo la patakatifu linatusaidia kuzoeza nini? Imani, ambayo ni ya muhimu sana kwa kipindi hiki. Sasa basi wewe umeacha somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi kujifunza haya masomo, ina maana watu hao watakosa imani. Na imani ndio pekee inaweza kutuokoa. Tunaokolewa kwa imani, ndugu zangu. Sasa kama tutashindwa kuwa na imani kipindi hicho, hatuna Kristo moyoni, chakula cha kiroho, lakini pia hatuna chakula cha kimwili. Maana shetani mwenyewe anasema wazi kwamba anajua watu wakibanwa tu, kwa ukikosa chakula, ukikosa mahitaji, watu wote watajiunga na upande wake. Kuna wale watakaodanganywa, watapokea katika kipaji cha uso, wataaminishwa kwamba jamani, siku ya Jumapili ndio siku ya ibada. Hao watapokea katika vipaji vya nyuso zao hiyo chapa ya mnyama. Lakini kuna wale ambao watajua huu ni uongo, lakini sasa ndafanya nini? Maisha yako hivi, ndafanyaje? Ndaishije sasa? Watapokea katika viganja vyao. Ndugu zangu, somo la patakatifu ni la muhimu sana kwa wakati huu kulielewa, ili kusudi ndugu zangu tuweze kujua katika migeuko hii minne, mgeuko wa nne ndo kilele cha migeuko mingine yote, ambapo Ezekiel alikuwa anatazamishwa na tazamishwa na tazamishwa. Uasi unaotokea katika kanisa, ya mambo yote yanayoendelea haya yote, kilele chake ni sheria ya Jumapili. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato tuna muda tu mpaka wakati wa sheria ya Jumapili. Kwa hiyo tusijisahau katika kanisa tukasema kwamba tuko sehemu salama, tupo katika kanisa la Mungu, japokuwa kuna uasi lakini bado Mungu ana watu wake. Ni kweli Mungu ana watu wake. Watu wa Mungu ni kina nani? Watu wa Mungu ni wale wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii. Hao ndio watu wa Mungu. Kwa hiyo kuwa tu na ushirika kanisani, hiyo sio tiketi ya kutuokoa hata siku moja. Lakini kuna wale ambao wanatoka na kwenda kuanzisha makanisa mengine, wanajiongezea kazi mara mbili. Kwa sababu Bwana sasa hivi ametupatia kazi hii katika Isaya sura 58. Isaya sura 58, tufikie pamoja mstari wa kwanza kabisa katika Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza, kwa sababu Bwana anajua kuna uasi upo, anafahamu. Anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Sikiliza hapa, Bwana anajua hao watu wana makosa, anasema na ndio maana wanatakiwa kuhubiriwa kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Anajua nyumba ya Yakobo ina dhambi, nyumba ya Israeli ina dhambi, inapaswa kuhubiriwa, kwa sababu anajua kuna ukomo hata sheria ya Jumapili ndio ukomo wa kanisa hili. Kwa kanisa hili lina rehema mpaka wakati wa sheria ya Jumapili, ila tutambue kwamba Bwana sasa hivi anainua watu ambao wataamsha ndugu zao wengine na kujiandaa kusimama. Sasa unapoanzisha kanisa lingine pembeni, ina maana wewe utaanza kufanya effort kuanza kuleta watu wengine tena, kuanza kuwaita wa Roman, Waislamu na nani na nani, kuwajaza humo ndani. Hao nao watafanya tena uasi, itabidi uache kuwahubiria Waadventista wa Sabato, uanze kuhubiria watu hao. Ina maana wewe hutafanya haya majukumu kwa sababu hao utakao kuwa nao utasema tuko sehemu salama, hapa hamna uasi. Kama hamna uasi hakuna haja kulia na kupaza sauti ya kazi gani sasa? Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana atusaidie tuweze kufahamu haya maneno, ni ya msingi na ni ya muhimu kujifunza kuhusiana na Ezekiel sura 8. Na sasa tunaposema Ezekiel sura 8, Tunapoishia katika huo uasi ambao Bwana Ezekiel alitazamishwa, uasi wa mwisho ambapo watu waliabudu jua. Nini kilifuata baada ya watu kuabudu jua? Nini kilifuata? Tunaposoma mstari ule wa 17, maandiko nasema maneno yafuatayo katika mstari ule wa 17, Ezekiel sura 8 mstari wa 17. Basi akaniambia, umeyaona haya e mwanadamu? Na tunaambiwa, je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Machukizo haya ni je, jambo dogo hilo? Kwa maana wamejaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama wanaliweka tawi puani. Mstari wa mwisho wa 18, kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapulia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Nini kinafuata? Kinachofuata baada ya watu kuabudu jua, kinachofuata ni hukumu zinakuja. Na ndio maana tunataka tujifunze sasa Ezekiel sura 9 ni mwendelezo mwa Ezekiel sura 8 ambapo watu akili zao zilipotazama walipoabudu jua, sasa kinachofuata ni hukumu ndizo zilikuwa zinaanguka hapo. Tutajifunza Ezekiel sura 9 kuanzia mstari wa kwanza, tutatazama hizi ni hukumu gani ambazo zinazungumziwa. Bwana tusaidie na tuandae kusimama kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.